Hamjambo kwa wote wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa PPL News, karibu sana kwenye kipindi hiki cha habari, na leo hii tunakuletea habari kutoka pande mbalimbali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo endelea kuwa nasi ili upate habari hizo. Katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mapigano mapya yameweza kuripotiwa na iliweza kuzuka katika mlima wa juu ya Fizi mkoani Kivu Kusini. Kinachovutia zaidi na jambo ambalo linashangaza ni kwamba mapigano hayo yanawahusisha makundi ambayo yamekuwa yakitajwa kuwa wanashiriki katika mapigano dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kusema ni vikundi vyenye silaha vya wenyewe kwa wenyewe vya waasi ambavyo vinazidi kusukumana vyenyewe kwa wenyewe. Kwa mujibu wa utawala wa wilaya ya Fizi, tangu tarehe 6 Agosti kumekuwa na mapigano makali yanayowakutanisha wapiganaji wa Red Tabara na Twirwaneho kwa upande mmoja dhidi ya wanajeshi wa Rwanda ambao wanajulikana kama maarufu kama RDF, ambao kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo wanaunga mkono muungano wa M23. Mapigano hayo yanaripotiwa kufanyika katika vijiji vya Kawele, Masha, Kabingo karibu na Minembwe ndani ya kundi la Bashinyaka kusini mwa sekta ya Lulenge. Msimamizi wa wilaya ya Fizi Sami Kalonji Badibanga amesema kuwa chanzo kikuu cha mapigano hayo ni mgogoro kuhusu namna ya kugawana mali wanazozipata wakati wa mashambulizi yanayofanyika katika maeneo ya Point Zero, Semfokoro na Kimete. Kwa mujibu wa maelezo yake Sami Badibanga, makundi hayo yanadaiwa kutofautiana kuhusu ugawaji wa mifugo iliyotekwa hasa ng'ombe na mbuzi. Wakati huo huo, madai kuhusu pande hizo pia zinagombea udhibiti wa dhahabu unaochimbwa katika eneo la Minembwe pamoja na biashara za miti ambazo miti ya mbao nyekundu inayopatikana katika safu ya mlima ya Mitumba. Mamlaka za Fizi zinaendelea kueleza kuwa kutokubaliana huko kumezua mvutano mkubwa kati ya washirika hao, hali inayosababisha matumizi ya silaha na mapigano makali kati ya maeneo mbalimbali ya milima. Kwa mujibu wa Sami Kalonji Badibanga, tatizo kubwa ni kile kinachokiita ukiukwaji usio wa haki wa mali zinazoporwa ikiwemo mifugo, dhahabu na mbao nyekundu. Pia alidai kuwa sehemu ya rasilimali hizo hupelekwa nchini Rwanda. Hata hivyo, madai hayo yanatokana na taarifa za mamlaka za eneo hilo na hayajaweza kuthibitishwa na uchunguzi ulio huru. Vyanzo vya ndani vinaeleza kuwa wapiganaji wa Twirwaneho na Red Tabara wanaifahamu vizuri milima ya eneo ya Fizi na juu kabisa ya eneo hilo, jambo ambalo linawapatia uwezo mkubwa wa kuweza kupigana katika mstari wa mbele. Inaelezwa kuwa hali hiyo pia inachangia kuongezeka kwa mvutano kuhusu mgawanyo wa rasilimali zinazopatikana katika maeneo hayo. Kwa upande wa athari za mapigano, taarifa kutoka kwa baadhi ya vyanzo vya kitabibu zinaonyesha kuwa watu kadhaa wameuawa au kujeruhiwa. Inadaiwa kuwa baadhi ya waliopoteza maisha ni wapiganaji wa M23. Hata hivyo, hadi sasa hakuna idadi rasmi wala tathmini huru iliyoweza kuthibitisha ukubwa wa hasara zilizotokana na mapigano hayo. Ni muhimu kufahamu kuwa taarifa hizi zinategemea maelezo ya utawala wa wilaya ya Fizi pamoja na ushuhuda wa baadhi ya jamii na vyanzo vingine vya eneo hilo. Kufikia wakati taarifa hizi zilikuwa zikiandaliwa, hakukuwa na tamko rasmi kutoka kwa M23, Twirwaneho, Red Tabara wala serikali ya Rwanda kwa mujibu wa madai hayo. Wakati huo, msimamizi wa wilaya ya Fizi amesema kuwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaendelea kushikilia nafasi zake katika maeneo ya Rugezi, Kimete na Point Zero. Kwa mujibu wa mamlaka hayo, hali katika maeneo hayo ya mistari ya mbele inaelezwa kuwa tulivu kwa sasa licha ya mapigano yanayoendelea kati ya makundi ya hayo katika sehemu nyingine za milima ya Minembwe.
Wachambuzi wanaona kuwa ikiwa taarifa hizi zitathibitishwa, zinaweza kuonyesha kuwepo kwa migogoro ya ndani kati ya makundi yenye yanayoshirikiana, hasa pale ambapo kunazuka tofauti kuhusu udhibiti wa rasilimali au migawanyo ya mali zinapopatikana katika wakati wa mapigano na vita hizo. Hata hivyo, ni muhimu kusubiri uchunguzi wa kutegemea na kauli kutoka kwa upande zote zinazotajwa ili kupata picha kamili ya kile kilichotokea. Hiyo inamaanisha kuwa habari hizi bado hazijaweza kuthibitishwa, ni habari tu kutoka kwa kiongozi wa wilaya ya Fizi, Sami Badibanga. Hadi sasa wakaaji wa maeneo yanayozunguka Minembwe wanaendelea kuishi kwa hofu kutokana na milio ya risasi na hali ya kutokuwa na uhakika kuhusu usalama wao. Mamlaka za eneo zinaendelea kufuatilia maendeleo ya hali hiyo huku zikiwataka wananchi kuwa waangalifu na kutafuta maelekezo ya viongozi wa eneo husika. Hiyo ndiyo taarifa kuhusu mapigano yaliyoripotiwa katika milima ya juu ya Fizi, Kivu Kusini, ambako madai yanaonyesha kuwa tofauti kuhusu ugawaji wa mali na rasilimali ndiyo chanzo kinachotajwa kusababisha mapigano kati ya makundi yaliyokuwa yakihesabiwa kuwa wanashirikiana au washirika. Tunasubiri taarifa zaidi zitakazotolewa na uchunguzi huru pamoja na majibu kutoka kwa pande zote zinazohusika katika taarifa hizi. Acha basi tukutanane wakati mwingine. Zaidi ya watu 4300 wanaokadiriwa kuwa wanatoka katika kaya karibu 400 zenye hali ngumu ya maisha wamepokea misaada ya kibinadamu katika kundi la Mbinga Kaskazini wilayani Kalehe mkoani Kivu Kusini. Msaada huo ulianza kutolewa tangu Jumatatu tarehe 3 Agosti kupitia shirika la ACTED kwa ushirikiano na washiriki wake. Umehusisha chakula pamoja na vifaa mbalimbali vya matumizi ya kila siku kwa familia zinazoathiriwa na migogoro ya usalama na uhaba wa chakula unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa lengo la msaada huo ni kupunguza mateso ya wananchi ambao wamekuwa wakikabiliwa na hali ngumu kutokana na mapigano yaliyoendelea kati ya eneo hilo. Wakaaji wengi wamepoteza makazi yao, mashamba yao na njia zao za kupata riziki, jambo lililosababisha kuongezeka kwa njaa na umaskini katika maeneo hayo. Benjamin Muganza, mmoja wa viongozi wa Nouvelle Société Civile Congolaise, amepongeza hatua hiyo ya ACTED na washiriki wake. Amesema msaada huo umefika wakati ambapo wananchi wengi walikuwa katika hali ya dharura na walihitaji msaada wa haraka ili kukabiliana na changamoto za maisha. Hata hivyo, pamoja na msaada huo, bado kuna familia nyingi ambazo hazijapata chochote. Kwa mujibu wa viongozi wa jamii, vijiji vya Kalangala 1 na Kalangala D, Makengere, Kazo, Muganzo, Mukwinja, Sanzi, Kapungizi, Kinezire, Kahango pamoja na Chimbibi vinaendelea kuishi na kusubiri msaada wa kibinadamu ili nao pia waweze kupunguza kwa matatizo ambayo wanayo katika vijiji hivyo. Ni kusema kufika sasa bado hawajapata msaada wowote. Kutokana na hali hiyo, wakaaji wa maeneo hayo wanasisitiza na wanazitaka taasisi mbalimbali za kibinadamu kuongeza juhudi ili kuhakikisha hali kila familia inayohitaji msaada ifikiwe. Wametoa wito maalumu kwa shirika la mpango wa chakula duniani linalojulikana kama PAM kutekeleza ahadi zake za muda mrefu wa kusaidia wananchi wa eneo hilo. Wananchi pia wamewahimiza wale waliopokea msaada kuonyesha moyo wa kushirikiana na kuweza kuwapatia jirani zao ambao bado hawajapata msaada wowote. Kwa maoni yao, mshikamano unaweza kusaidia kupunguza mateso wakati wakisubiri misaada mingine kuweza kufika. Kundi la Binga Kaskazini linaendelea kupokea idadi kubwa ya watu waliokimbia makazi yao pamoja na wale wanaorejea baada ya kukimbia maeneo yao kutokana na mapigano. Hali hiyo inaongeza mahitaji ya chakula, maji, huduma za afya na makazi salama.
Vyanzo vya eneo hilo vinaeleza kuwa changamoto hizo zinahusishwa na mapigano yanayoendelea kati ya wapiganaji wa Wazalendo na waasi wa M23 katika maeneo ya milima ya Kalehe pamoja na sehemu ya kundi la Ufamandu.
Karibuni kwa wote nyinyi wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa PPL News.
Kutokana na mapigano hayo, maelfu ya wananchi wanalazimika kuondoka makwao na kuishi katika mazingira magumu katika pori na eneo zingine ambazo wao huona kuwa ni salama.
Tunayo furaha kubwa sana kwa kuweza kuwatayarishia matangazo haya ya siku ya leo. Ukifuatiliana nasi tukiwa leo tarehe 7 mwezi huu wa 8 mwaka 2026, tutaweza kukupeleka pande mbalimbali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiwa ndani ya mashariki, ndani ya mji mkuu wa Kinshasa, pia katika maeneo ya Ituri ambako hali ya usalama inazidi kuwa tete kutokana na mashambulizi yanayofanywa na waasi, vita na pia magonjwa ya Ebola ambayo inazidi kusumbua wakaaji na wananchi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mashirika ya kibinadamu inaendelea kuomba kuongezeka kwa misaada ili kuhakikisha mahitaji yanayozidi kuongezeka yanaweza kukaziwa au kuweza kusaidiwa. Wakati huo viongozi wa jamii wanaendelea kuhimiza kurejeshwa kwa amani na usalama, wakisema hiyo ndiyo suluhisho la kudumu litakalowawezesha wananchi kurudi katika maisha yao ya kawaida. Hiyo ndiyo taarifa kuhusu msaada wa kibinadamu uliotolewa kwa mamia ya familia katika Mbinga Kaskazini wilayani Kalehe, huku wito ukiendelea kutolewa kwa mashirika ya misaada kuwafikia wananchi wote ambao bado wanahitaji msaada huo.
Basi ili uweze kupata habari hizo, karibuni kwa wote nyinyi wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa PPL News. Tunayo furaha kubwa sana kwa kuweza.